BMG, pamoja daima.
Hili gari ni gari lilokuwa limebeba waandishi wa habari waliokuwa wapo kwenye msafara wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa anaelekea Ukerewe. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda waliotuambia hapa, gari hili likitokea Mwanza likielekea upande wa Lamadi, na huku Lamadi kuna gari ya daladala hivi Hiace inatokea Lamadi kuelekea kuja huku kwenda Mwanza. Sasa mashuhuda wanaeleza kwamba kukawepo na hali ya kutaka kupisha lile gari la Lamadi lilikuwa linataka kupisha Tata ambayo iko mbele yake. Sasa gari hili la wanahabari nalo linamimina linatokea Mwanza kuelekea sasa Ukerewe. Kwa hiyo linakuja hivi likakutana na hii Hiace. Basi ndio mambo yakabadilika yakawa hivi. Kwa waandishi wa habari waliokuwepo hapa, nimeelezwa ni waandishi wa habari 7 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao walikuwa wanaelekea katika msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Bwana Gabriel, pamoja na dereva pia aliyekuwepo. Kwa hiyo ndio ajali ikatokea hivi, na waandishi watano ninaelezwa kwamba walifariki hapa. Lakini katika upande wa Hiace hiyo hapo, hiyo Hiace walifariki abiria 6 katika eneo la tukio. Sasa majeruhi ambao waliokolewa hapa, ambao wengi wao pia wakiwa taabani, wakapelekwa katika kituo cha afya cha NASA. Kituo cha afya cha NASA kipo hapa Busega wilayani kwangu kwa ajili ya kuanza kupata matibabu ya awali. Sasa hivi nimeongea na daktari mchaji wa kituo hiki cha afya cha NASA, Dr. Sali, na amenieleza kwamba tayari watu wengine watatu wamefariki katika wale majeruhi. Kwa hiyo hii inafanya idadi ya watu ambao kwa ujumla wamefariki mpaka sasa kuwa 14. Sasa haya ni kwa sasa hivi. Hatujui hali ya majeruhi wengine wanaoendelea, je, hali zao zitaendelea kuwa taabani kiasi gani, labda kama kutakuwa na kifo kingine kitakachoongezeka. Lakini kwa taarifa za sasa hivi tunavyoongea ni watu 14 tayari wamekwisha kupoteza maisha. Kwa hiyo yote haya ni kuomba utulivu, ni kuomba utulivu kwa jamii yetu, wananchi, wanahabari wenzetu ambao walikuwa wanakwenda katika majukumu kama sisi tunavyotoka asubuhi tunakwenda kwenye majukumu, nao walikuwa wanakwenda kwenye majukumu. Basi ndio mambo mengine yakatokea hivi. Nadhani polisi kwa sababu wao ndio wana eneo lao sasa lile la kipolisi, chanzo cha ajali ilitokana na nini na nini, yale wataeleza wao. Lakini hasa kwa yale ambayo yapo kwenye mamlaka yangu kama mkuu wa wilaya, hayo ndio yaliyotokea na hivyo ndivyo ajali ilivyotokea. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa wanabusega, lakini pia wenzetu wanamagu ambao ni wilaya yetu jirani, wilaya yetu iliyozaa Busega, na pia namshukuru mkuu wa wilaya ya Magu Bwana Kali ambaye tuko naye hapa. Baada ya kusikia taarifa hizi amekuja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magu na wengine, na mkuu wa mkoa pia anatoa pole nyingi sana kwa ajali hii ambayo iko imetokea, naye yupo njiani pia anafika hapa, na tayari vyombo vya ulinzi na usalama, kamati yangu ya ulinzi na usalama nayo wako hapa, wanaendelea kufuatilia kwa kuungana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwenda katika kituo cha afya cha NASA kufahamu zaidi sasa hali ya majeruhi, ingawa tayari kituoni pale wameomba magari mawili atakaweza kusaidia wale majeruhi kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Na muda mfupi uliopita tayari gari moja ya ambulance wenzetu NASA wametuletea gari moja pale ya ambulance imechukua majeruhi wawili kuwapeleka hospitali ya Bugando ya rufaa, na bado tunasubiri ambulance nyingine ya Magu, imeshaleta nyingine ya pili kwa ajili ya kupeleka majeruhi hawa kwenda katika kupata matibabu zaidi.
Magu tumeleta. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel, kwanza kwa kupata taarifa ajali iliyotokea na kuwahi kwenye eneo la tukio, wewe na kamati yako ya usalama, lakini na wananchi ambao kwa kweli kwa mapenzi makubwa wamefika kwenye eneo la ajali, wananchi wako wa wilaya Busega kuja kusaidia kuokoa.
Kwa kweli mimi ni kushukuru binafsi kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye punde muda mfupi atafika hapa, Engineer Robert Gabriel, kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kufika kwenye tukio, lakini pia na kuanza uokoaji, na tumeona namna ambavyo wananchi wameweza kujitokeza kuja katika eneo hili kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo umesema taratibu zingine zitaendelea kwa vyombo ambavyo vinahusika na mambo ya usalama wa barabarani, lakini wananchi wangu hawa ambao ni sehemu ya Magu, sehemu ya Busega, ni Watanzania wana Mwanza, tuendelee kuwa na utulivu tu kadri taratibu zinavyoendelea, na imani kwamba mambo yote Mwenyezi Mungu huwa anaweka kwenye mikono yake. Kwa hiyo tuiachie vyombo na sisi tuendelee kuwa karibu tu kufuatilia tukio ambalo limetokea. Baadaye mtapata habari ikiwa kamili. Sisi wana Mwanza kwa niaba ya mkuu wa mkoa tunawashukuru wana Busega. Huu ndio ushirikiano na mapenzi makubwa, na kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tuwe wamoja. Linapotokea jambo kwenye majanga kama hivi, tumeelekezwa vizuri, hata kwenye shughuli zingine za kawaida kama ambavyo wenzetu hao walikuwa wanaenda kwenye shughuli za maendeleo kwa kufuatana na mkuu wetu wa mkoa, lakini amewakuta haya majanga wakiwa safarini. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, tuendelee kushirikiana, sio hili tu na mengine yote. Ndugu zangu ambao mko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya, kaka yangu Zakaria, tuendelee na mshikamano huu na ushirikiano.
Naitwa Mheshimiwa Sile Sosola, diwani wa kata Kabita, ambao eneo hili limetokea. Ilikuwa ni majira ya alfajiri wakati waandishi wa habari wanaelekea Ukerewe. Gari aina ya Batiko ilikuwa inatoka Mwamayigisi likielekea Mwanza kibiashara. Hii gari ya waandishi wa habari ilikuwa kwenye high speed. Kwa hiyo sijajua mule dereva aidha kama alikuwa anasinzia, alikuwa anasoma, alikuwa anaangalia simu, akawa ame mistake kwenda kuivagaa hii gari ya Batiko ya abiria. Akakwangua sehemu ya Satimila, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo ikawa imeivagaa hii haisi ile pale haisi ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.
Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, nilishtukia tu hivi gari limeanguka. Nikaangalia chini hakuna hata mtu yeyote ambaye amebaki. Nikaanza kusali tu hapo. Nikasali, nikatoka nje, nikaanza kulia hapa. Alikuja baba mmoja hapo ndo akanishika, nikakaa chini hapo.
Tumepokea majeruhi 9 ambao walipata ajali kilomita karibu 12 kutoka katika kituo chetu cha afya. Kati ya hao watatu wamefariki wakiwa hapo hospitali, lakini 11 walifariki pale pale katika eneo la ajali. Tumeweza kupeleka wagonjwa 4 Bugando, wawili bado tunawapa tunawahudumia. Lakini maiti zote 14 ziko hapa mochwari kwa ajili ya taratibu za polisi. Tuliopokea walikuwa ni waandishi wa habari, lakini wengine wananchi wa kawaida. Na kati ya hao kama nilivyoeleza kwamba 11 walifariki pale eneo la tukio, lakini watatu walifariki katika kituo chetu cha afya hapa Nasi. Na tumeweza kupeleka wagonjwa 4 Bugando na wawili bado tunao hapa katika kituo chetu cha afya Nasi. Tunaendelea kuwapa matibabu ambao majeraha yao ni sio makubwa sana.
Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, tunasikitika sana kuwapoteza ndugu zetu wapendwa, watumishi katika ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na waandishi wa habari ambao tumekuwa nao katika shughuli mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Na kipindi hiki mnakumbuka tulikuwa tuna ziara ya kukabidhiwa madarasa na kukagua miradi ya maendeleo, na ni jukumu lao la waandishi kutoa taarifa wakati wote ambazo na kuweza kuzisambaza katika vyombo vyao ili kuhabarisha umma. Na leo hii asubuhi tulikuwa na safari ya kuelekea Ukerewe, na tulikuwa na magari matatu, gari yangu na pamoja na baadhi ya watumishi, lakini pia tukawa na gari ya pili ya afisa elimu wa mkoa na gari pia ya afisa habari pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo zilikuwa gari tatu katika msafara. Basi lengo ilikuwa tukutane Kisirio, njia kuelekea kwa ajili ya kupanda kivuko kuelekea Ukerewe. Basi tulifika njiani. Baada ya kufika gari ya kwangu nikasubiri dakika chache, dakika 10, Kafika gari ya afisa elimu, tukasubiri gari nyingine ya tatu ili tupande pantoni. Gari ile ikazidi kuchelewa, tukajaribu kupiga simu zikashindikana. Basi hatukuwaza kama inaweza katokea ajali kubwa namna hiyo, lakini muda mfupi tukapewa taarifa kwamba kuna ajali kubwa imetokea. Kwa hiyo nisikitike kwamba tumewapoteza waandishi wa habari wazalendo wanaolipenda taifa lao. Mwanza tumepata msiba mkubwa. Nitoe pole kwa wote ambao msiba huu umetugusa. Tutapeana taarifa kinachoendelea, lakini kwa taarifa ya awali ambapo tulipata kwa jeshi la polisi, bado tunazidi kufuatilia, ni kama katika ajali hiyo iliyotokea ni gari mbili zimegongana uso kwa uso na dereva inaelekea, naamini bado wanaendelea kulichunguza vizuri tukio hilo, lakini gari ziligongana uso kwa uso, gari ya ofisi yangu pamoja na daladala Kiais. Na katika maeneo yote kwa taarifa za awali bado tutaendelea kuthibitisha ni kwamba ni vifo 14. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya Watanzania wamepoteza uhai wao asubuhi katika eneo hili la Busega. Na mimi niko njiani na tunaelekea kuandaa taratibu zote zilizoko mbele, lakini kiujumla nisikitike, msiba mkubwa sote umetugusa. Basi Mungu atupe subira wote tutakaoumia, ndugu wa marehemu pamoja na watumishi wote ofisi ya mkuu wa mkoa na wote wana ndugu wote wenye mapenzi mema, waandishi wa habari wote, jumuiya ya waandishi wa habari wote wa mkoa na wa nchi nzima. Msiba umetokea katika mkoa wa Mwanza, basi tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi.
Leo tumekutwa na habari ajali mbaya katika mkoa wetu wa Simiyu kama mnafahamu. Majira ya saa 12 asubuhi katika eneo kijiji cha Kalemela kilichoko wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu, katika barabara kuu ya Mwanza Musoma, majira ya saa 12:30 asubuhi kulitokea magari mawili yaligongana uso kwa uso. Magari hayo ni gari namba T 8140 aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikitoka Mwanza kuelekea Ukerewe kupitia Simiyu na Bunda, ambako ni rahisi kama unaenda Mwanza, kama unaenda Ukerewe kuliko kupita kwenye boti, na gari namba T 281 DER aina ya Toyota Hiace ambayo ilikuwa inatoka Lamadi kwenda Mwanza na yenyewe ikiwa na abiria kwenye gari pamoja na mizigo mingine. Walipofika eneo hilo, magari haya yaligongana uso kwa uso. Katika ajali hiyo tumepoteza watu 14, wanaume wakiwa 9 na wanawake 5. Kati ya hao kwenye hii gari ya STK kulikuwa na wanahabari waliokuwa kwenye hiyo ziara kama nilivyosema mwanzo. Kati ya hao waliokuwa kwenye gari hilo, wanahabari 6 wamepoteza maisha pale pale, lakini pia dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo naye amepoteza maisha pale pale. Abiria mmoja aliyekuwa kwenye hiyo gari ni majeruhi, yuko Mwanza, ambaye anaendelea na matibabu, amepelekwa Mwanza hospitali ya rufaa ya Bugando. Chanzo cha ajali ni mwendokasi wa magari yote mawili. Tukianza na gari lililokuwa limebeba wanahabari, kabla ya kufika kwenye impact waliogongana na ile gari ya kwanza, ya hiyo gari ambayo imeleta hivi haya maafa, aligonga kwanza gari namba T 816 T 816 DCY aina ya Toyota, aina ya Tata, ambaye aliigonga pembeni, aligonga akatoa side mirror, lakini akaikwaruza ubavuni. Kile kitendo cha kuikwaruza kilimpotezea mwelekeo, ambao sasa katika kutaka kuhangaika nayo ilitaka kumpeleka kwenye korongo upande wa kushoto, kwa sababu kulikuwa na korongo, akalazimika kurudisha kwa nguvu. Alivyoirudisha kwa nguvu ilishindwa kubaki kwenye barabara kwa maana ya upande wake, akaenda kuigonga gari nyingine hii iliyokuwa nyuma ikifuata ile Tata ambayo ndio Toyota Hiace hii ambayo ndani yake kulikuwa na hawa waliofariki na hawa waliojeruhiwa. Na baada ya kuigonga Magari yote mawili yalitoka nje ya barabara yakaanguka upande wa kushoto kwa barabara kwa mtu anayetoka Musoma na kulia kwa mtu anayetoka Mwanza. Lakini pia kwenye hii gari ya Hiace wamefariki watu 7, na kwenye Land Cruiser pia wamefariki watu 7. Tuna majeruhi 6 na wote wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando. Bado ninasisitiza, narudia tena, bado ninasisitiza madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani. Saa zote wanatakiwa watambue kwamba wamebeba roho za watu, sio maharage na sio mihogo. Ajali hii kama kila mtu angechukua tahadhari, huenda haya yasingekuwepo. Huyu dereva aliyekuwa dereva wa Land Cruiser, kama asingekuwa mwendo kasi, ni wazi kwamba asingetoka upande wake wa barabara, asingeshindwa kulimudu gari, akaenda kulia kwa barabara, akaligonga gari lililokuwa linatoka upande wa Lamadi kuja Mwanza. Lakini pia na kwa dereva wa Hiace ambaye alikuwa nyuma ya Tata, aliona kinachotokea mbele yake. Kama dereva lazima uendeshe kwa kujihami. Bado tunasisitiza udereva wa kujihami. Kama huyu aliyekuwa anatoka Lamadi kwenda Mwanza, baada ya kuona kinachotokea mbele, angechukua tahadhari, angempisha huyu. Kwa hiyo hili huenda lisingetokea. Bado nasisitiza ni muhimu sana dereva unapokuwa barabarani ukaendesha kwa kujihami. Usiseme mimi niko sahihi. You never know mwenzako anayekuja naye yuko sahihi au kakosea. Katika ufuatiliaji tumebaini kwamba majeruhi kati ya wanahabari tuliokuwa tunadhani amefariki yu hai, kwa sababu kwenye miili tulionayo hapa wameshindwa kumtambua, lakini baadaye tumekuja kumbaini kwamba ni kati ya wale waliolazwa Mwanza, ila tu alikuwa amezidiwa hajitambui. Kwa hiyo ilivyotumwa timu ya kwenda kufanya ufuatiliaji kule, imebaini kwamba ni miongoni mwa waliojeruhiwa. Kwa hiyo wanahabari waliofariki ni 5, sio 6.
Kwa kweli taarifa hizi zimetusikitisha sana, tumepokea kwa masikitiko, na huu ni msiba wa kitaifa. Ndugu zetu waandishi wa habari wapendwa wetu watano wamefariki hapa. Kwa hiyo tumepokea kwa kweli kwa masikitiko makubwa, na tunawashukuru wenzetu wote ambao wanaendelea kutupa pole, na tuwe watulivu kwenye wakati huu. Huu ni wakati mgumu sana kwetu. Tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu, lakini na sisi tushirikiane sana kwenye wakati huu. Ni wakati mgumu kama waandishi wa habari duniani kote na Tanzania nzima, nawaomba na hasa mkoa wa Mwanza tukae kwa pamoja, tushirikiane mpaka dakika ya mwisho kuwahifadhi hawa wenzetu. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote tunakupa pole sana wewe kwa janga kubwa lililotupata katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa niaba ya wananchi hapa tumekuja hapa kwa mapenzi makubwa kutokana na namna ambavyo wananchi wameguswa na msiba huu. Bila kupoteza muda, kwa majonzi makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe kama una mawili matatu ya kutuambia juu ya janga kubwa lililotokea, lakini tumie nafasi hii kukupa pole sana, na tunaombea watoto wetu, watendaji wenzetu, wazalendo waliokuwa wa nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi.
Ndugu zangu waombolezaji, ndugu ambao mmeguswa na msiba huu wa wafiwa, lakini pia wana Mwanza wote, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ni kweli leo tumepata msiba Mwanza, tuna msiba mkubwa, na nilikuwa kwenye ziara ya kawaida. Tumekuwa na ziara kila wakati, msafara wa mkuu wa mkoa kila wakati unakuwa na waandishi wa habari na baadhi ya wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, lakini basi siku ya leo imekuwa ni tofauti. Tumeondoka msafara wa magari matatu, gari moja likapata ajali na likagongana uso kwa uso pamoja na gari jingine la abiria. Kwa hiyo leo hii tumepoteza watu 14 katika kanda yetu hii ya Ziwa, ambapo katika mkoa wa Mwanza watu 6 kwa taarifa ambazo bado zipo, lakini katika wenzetu wa upande wa Simiyu wananchi 8. Lakini tuna majeruhi wawili katika upande wa waandishi wa habari. Na kilichopo sasa hivi tumewaleta wenzetu hawa katika kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwa hiyo miili yote imefika hapa. Kwa hiyo nimewaita, najua kuna taharuki, kuna uchungu, mimi nimelia na bado natoka machozi wote. Si kawaida. Ni vijana wenye ndoto, wenye familia, wenye maisha, lakini wametumia nafasi yao na heshima kubwa ya habari na wamekufa wakiwa kazini.
Na wamefariki wakiwa katika mikono ya kuitumikia nchi yao, na ndio maana walikuwa katika ziara ya mkuu wa mkoa. Ni vyombo mbalimbali wanajitegemea kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo msiba huu sio mdogo. Kwa na mimi kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa, msiba wetu tumeubeba kama mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu wote wa marehemu mlioko hapa, kuna taratibu chache zitakazofanyika hapa katika maandalizi ya mwili. Mtapata maelekezo na jeshi la polisi liko hapa. Kuna zoezi la kikanuni linafanyikaga kawaida, na baada ya zoezi hilo ningeomba kati ya saa 10 mpaka saa 11 wasemaji wa familia tukutane pale ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuwe na kikao cha kufanya. Nilitamani sana katika ndugu wote wa marehemu, ni sisi mkoa ni kiu yetu, tuwape heshima yote wana Mwanza hawa mashujaa wetu wa habari. Naomba sana hilo tunaliangalia, na ikibidi nitamwomba mkuu wa wilaya katika kamati ya maandalizi tuone namna ya kutumia ikibidi uwanja wetu wa Nyamagana. Sasa muda kama ni kesho au ni kesho kutwa, tungeomba hiyo heshima tuweze kuipata mapema. Kwa ndio maana nikasema tuache taharuki, ni kipindi kigumu, lakini watu wetu wanahitaji tuwape heshima yao kubwa. Nimewasiliana na baadhi ya ndugu wa marehemu na mmoja wapo yuko hapa, wamesimama kishujaa sana. Kwa mimi niombe tu hilo kwamba tutaendelea kujulishana kile kinachoendelea, lakini baada ya tukio hili fupi nitaenda hospitalini kuangalia wale majeruhi ambao na taarifa zimekuwa zikitoka kwamba kuna wengine wamefariki, lakini ni majeruhi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ivan hajafariki. Ivan yuko maututi, lakini anaendelea kupata matibabu. Inshallah tumwekee kwenye mikono ya Mungu. Yeye pamoja na mwandishi habari binti moja wako na madaktari wanapambana. Kwa hiyo huu muda ni wa kusali, huu muda ni kuombea dua walioko hospitalini wapone, lakini ambao tayari basi hatumhoji sana Mungu, lakini Mungu atupe nguvu sasa ya kuwapa heshima wanayostahili. Kwa hiyo na mimi nimeona tulipokuwa tunaingia na msafara ni jambo ambalo halina heshima wala hadhi kupiga picha ya marehemu ya mwili mtu aliyepoteza maisha. Kwa niwaombe sana wanahabari, ninyi ni wengi mna kamera, tulinde heshima ya wanahabari wenzetu. Kwa hiyo ndio maana nimesema wote tutoke huku tuje upande huu. Naomba hata walioko huku kamera yote isiwake kwenye lile gari, wapendwa wetu wapelekwe ndani waweze kuhifadhiwa na taratibu ziendelee. Tutatoa mazingira ya picha na taratibu kwenye misiba inaeleweka. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo naomba niwape pole sana. Limetukuta hilo, ni la kwetu sote. Sote tuna majonzi, tufarijiane kama wana Mwanza, tuombeane kama wana Mwanza. Mimi kama mkuu wa mkoa na kamati yangu ya usalama na viongozi wote tuko pamoja. Kwa wewe pia ambaye umeguswa unataka ushiriki katika msiba huu, tunakukaribisha ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwana Mwanza, namna ya kuwaangalia hawa wapendwa wetu, kwa sababu wako watakaosafirishwa bado tunaendelea kupata taarifa kwa hatua mbalimbali, na wengine nimewasiliana na ndugu zao, wazazi wao baadhi, na tayari tuna wengine wataingia kesho, lakini cha msingi tunajaribu kuona mambo hayo yote yaende vizuri, na hata ikibidi tutaangaliana, lakini tunaona muda yawezekana ikawa kesho tutafanya mambo yote kabisa, kesho wapate heshima zao kubwa sana. Kwa nitakaa, kwa tutafanya maandalizi timu yangu ya mkoa, kwa sababu yaweza wengine wakaja kesho wakataka kusafiri na mambo yote yako mengi, lakini yawezekana asubuhi mapema tutafanya maandalizi. Sisi mambo mengi yote tuna uwezo wao nayo tuyafanye mapema. Kwa hiyo mimi niwaombe subira, tuombeane, tushikamane. Wanahabari pia niwape pole, wenzenu mashujaa wametangulia, sio jambo jepesi, sio jepesi. Kwa hiyo tuwe na subira ndugu zangu, sisi wote ni wa Bwana wa Mungu na kwake tutarudi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwaombe sasa kwa ndugu ataenda, lakini kwenye saa 10 mimi nitakuwepo mpaka saa 1 nitakuwa ofisini ili tuendelee kukaa, kukusanya, kutengeneza, kupanga yote pia. Lakini nitaomba mkuu wa wilaya mwenyeji pamoja na timu yako na mkurugenzi na mkuu wa wilaya Magu jirani ambaye tumekuwa naye pamoja, tutakutana wote pia pamoja pale kuyajenga vizuri haya, na hata baadhi ya viongozi waandishi wa habari karibuni pia ofisini kuanzia saa 10. Nyinyi viongozi mnaowasimamia wote tukae kwa pamoja na wanafamilia ili tuweze kuyatengeneza yote yaliyo mema kwa ajili ya viongozi wetu, tuwape heshima. Ni heshima kuaga ndugu zetu ambao ni kiimani zetu, lakini kwa pamoja Na ni jambo la heri na linakubalika pia mbele za Mwenyezi Mungu.
Ninajua ni majonzi makubwa, ni pigo ambalo limetupata. Kusema ukweli, Mwanza imezizima. Vijana wetu kabisa wazalendo wa nchi ya Tanzania waliokuwa mstari wa mbele kuupaisha mkoa wetu, kutoa habari, hatuko nao tena.